Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusifie maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, wala tusitesekea na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Inakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome elimu ya tiba, haitaki shortcut. Elimu ya tiba taka tuandae dawa kitaalamu. Tuepuke sana dawa za kununua madukani, kwani hatari sana kuna majibu. Tusome ndugu zangu, elimu ya tiba ni pana sana, hakuna mjuzi, hakuna hata kwamba mimi ndio kiboko, mimi ndio mwisho. Uongo. Kila mtu ana kile alichojaliwa na Mungu. Wewe una kidogo unachojua, mwingine ana kidogo anachojua. Inshallah kwa tusome elimu bora ambazo itatusaidia. Tupime kabla kuliendea jambo la aina yoyote inshallah. Kupima ndio dira ya kila kitu. Ukitaka uwe king, ukitaka uwe mfalme popote pale utakapokuwa, uwe rais, uwe waziri, uwe mbunge, uwe sekta yoyote, sehemu yoyote, safisha kwanza mwili wako uwe safi, kisha nenda chukua ubongo wa simba. Hakikisha ubongo wako wa simba, usidanganywe inshallah. Ila ukihitaji unapewa ubongo ambao ni original kabisa. Chukua ubongo wa simba. No, ni hatari sana hichi kitu nawapa. Ni vitu ambavyo navitoa kwa gharama kubwa sana, lakini inshallah nawafundisha lengo watu wapate faida. Chukua ubongo wa simba, chukua mwami wa nyuki, chukua mzizi wa mbuyu, chukua kokwa la embe, ndani huwa lina kidude kama cha cheupe kile. Unalichana, unachukua kile kidude cheupe afu unakisaga, unapata unga wake. Vitu vyote hivi unavichanganya pamoja, unachukua wewe na kivuli chako. Baada ya hapo, hiyo dawa utaiweka ndani ya chupa zuri la hariri safi, chupa la kioo yani, alafu utakwenda kuizika kwenye kaburi la mtu maarufu. Hiyo dawa ikae pale siku 31. Kuna siri kubwa sana kwenye siku, afu unaweza usijui, lakini ukisoma utajua. Ninapokuambia weka siku moja, siku mbili, siku saba, kuna siri sana ndani ya siku. Zipo dawa zinazikwa miezi 6. Zipo dawa zinazikwa siku 900. Ni vizuri nini unataka dawa ya nini? Zipo dawa zinazikwa siku 90. Yani inategemeana ni kitu gani mtu anataka na unataka aweje, awe ni nani inshallah. Kwa hiyo unaweka siku 31 unazika, kisha unaenda kuchukua dawa yako, ipo tayari. Baada ya hapo kuchukua dawa yako unakwenda nayo mpaka nyumbani, ila usiingize ndani. Ukifika nyumbani, hiyo dawa yako utafunga kwenye kitambaa cheupe ama chekundu usiku, alafu utafunga kwenye mguu wako, iwe ni usiku. Hiyo dawa utatembea nayo wewe mji mzima, yani pale utakapotaka wewe kutembea nayo, unatembea nayo huku unaiburuza, ila iwe ni usiku. Ndugu yangu, hii ni kombora na wapeni. Ni dawa ambazo sio za haraka haraka, sio za shortcut. Ni dawa inafuata protocol, taratibu na sheria za tiba. Kisha ukishatembea nayo unarudi nayo mpaka nyumbani. Hatari sana, hatari sana hii. Sasa matumizi, kwanza utajichanja wewe mwenyewe. Hii dawa unajichanja wewe mwenyewe, asiuchanje mtu yoyote, kwa sababu atajua siri yako. Ndio sheria. Imma mtaalamu wako kama anakufanyia. Wewe mwenyewe ukitaka kujichanja, utajichanja usiku, usimame juu ya kitu. Unachanja chale moja kwenye utosi, chale moja kwenye kifua na chale moja kwenye miguu kwa mbele na mguu wa kushoto ni kwenye miguu kwa chini kule kwa mbele hapo juu ya kikanyagio. Baada ya hapo unapaka dawa yako chale moja moja. Hatari sana. Umemaliza hiyo. Hiyo umemaliza ndugu yangu. Ima ukiona huwezi kuchanja, tengeneza hizi azima, ila inakulazimu hiyo azima huwa unatembea nayo, unaweka kwenye pochi, ima unaweka utakapokwenda popote. Hatari sana, utasikika, utanguruma, utakuwa hatari sana. Watu watakutafuta sana wewe, utasikilizwa kweli kweli wewe. Inshallah ni Sheikh Igwe. Dawa hizo ukihitaji zipo na kuagizia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.